Zawadi, DJ aliyeko pale nyimbo alizonazo ni za Lucky Dube, ni za Bob Marley. Haya, utaenda kutoa zawadi kimya, kama mzimu, utashangaa wameshaweka muziki na unaenda kutoa zawadi, sijui unafanyaje, ndio huyu sasa katikati ndio unafika hapo, wanakusindikiza na muziki wa Bob Marley, mchungaji, ili utoe zawadi. Wewe unadhani umeweza, shetani anajua amefanya nini? Amekuweza. Shetani anajua amekuweza. Kwa nini? Kwa sababu ni sherehe wasio, ni sherehe ya Babuloni. Mambo yote yanaenda kibabuloni, Babuloni. Lakini unasema kwamba ni mwanamke mwenzangu bwana, ni mwanafamilia mwenzangu bwana. Lakini kwa kuanzia, Mungu ni mtenganishi, Mungu ni mbaguzi. Kama usingeenda, hiyo habari ya chia zingetoka wapi? Kama usingeenda ingetoka wapi? Lakini ngoja nikwambie, ili usiende kwenye sherehe ya mjomba, hapo kuna kazi kubwa sana. Watanielewaje wanaukoo? Watanielewaje wanafamilia? Nawezaje kugoma kwenda? Watanitenga, nitafanyaje? Sasa sikilizeni, mwaliko umekuja kwenye Israeli. Kumbuka ni mwaliko wa mtego. Jambo lote linaratibiwa na shetani kupitia nani? Balaam. Nyinyi hapa kwa nje mnaona mwaliko ambao hauna nini, hauna shida, hauna tatizo, lakini kumbe kuzimu ndio inaendesha jambo lote. Wewe unasema kwamba unaenda kwenye sherehe, sherehe ya babu, sherehe ya nini, sijui iko hapo, wewe unajua. Haya, mimi nitakaa pale. Haya, muziki unaingia pale. Wewe muaminio utakontrol mavazi watakayovaa pale. Mabinti wa mauchi watakuwepo pale. Haya, niambie, utavaa miwani ambao watavaa nguo bana misuli. Haya, macho yako utatazama ukutani. Wewe mimi nimekuja kwenye sherehe lakini sikuja kutazama huko. Unatazama wapi wakati wote? Niambie, ndio disco utakalokiangalia. Utatoka hapo umezini. Sasa sikiliza, mwaliko ulipokuja, mgogoro ulianza. Mgogoro kati ya nani? Mgogoro kwenye kambi ya wana wa Israeli. Musa akashikilia neno kwamba Mungu, tutasomea ujumbe hapa. Mungu alisema hakuna mfungamano kati ya anayeamini asiyeamini. Musa akasema mwaliko huu ni feki, hatutaki mwaliko. Unaona? Musa akasema mimi kama nabii wa Mungu, huu mchanganyiko na ukataa, hakuna kwenda kwenye sherehe. Haya mambo yana zaidi ya pilau haya. Asema haya mambo haya yana zaidi ya kunywa maji. Musa akasema hakuna. Sasa mgogoro ukaja, wakasimama wale wazee Dathani na Kora na ile timu yao, wakasema wewe Musa ni mshupavu wa nini wewe? Unauchukulia vibaya ujumbe. Ujumbe hausemi hivyo. Ujumbe hausemi hivyo bwana. Kwani tunajitengaje na hao watu bwana? Lia na wali yao furahi na. Unaona hilo neno hilo wanakuja hapo? We, na ujumbe wanao. Lia na furahi na unatukatazaje kwenda? Fujo zikawepo pale. Kitimtimu kikaja. Nabii anayaongea hayo. Ukipata nafasi, naomba uende usome ujumbe unaoitwa na kusomea hapo. Ujumbe unaitwa The Anointed One at the End Time,
Wapakwa mafuta wa wakati wa mwisho,
July 25,
mwezi wa 7 tarehe 25, 1965, ule ukurasa wa 16.
1965 at page 16. Nabii anaongea mvutano katika huo mwaliko. Ukisoma kwenye Biblia huwezi kuona alihitajika mara kaifo, mara nne alihitajika ili aweze kukuonyesha kitu gani kilichoendelea. Hata wewe mwenyewe ungeshangaa nabii kama Musa angeruhusuje watu waende kwenye hiyo sherehe?
Angeruhusuje? Musa alizidiwa. Huu ni mwaliko tu, hauna shida, ruhusu watu waende. Kumbe Balaam alikuwa amemwambia, Balaam alikuwa nabii, alikuwa amemwambia Balaam, hao watu Mungu anawapenda, hao watu Mungu anawajali, hao wadada waaminio Mungu anawapenda, hao vijana waaminio Mungu anawalinda, hao wandugu Mungu anawatetea. Lakini akamnong'oneza jambo moja, Mungu wa hao wadada, Mungu wa hao wandugu, kuna kitu kimoja ambacho hakivumilii. Mungu havumilii dhambi. Mungu hata akupende namna gani, Mungu hatavumilia dhambi zako dada, hata akupende namna gani ndugu, Mungu havumilii dhambi. Dawa ya dhambi ni moja, tubu, geuka. Basi hiyo ndio dawa, asikudanganye mtu, tubu na ugeuke. Sasa walipoingia katika, nadhani naweza tupate muda wa kusoma zaidi. Walipoingia sasa kwenye ukumbi wa kucheza, shetani alianza kuwadanganya, pilau zinakuja, maji yakaja. Sasa mambo yamenoga, ndipo milango ikafunguliwa, wale wadada wa bauchi wale ndio wakaanza kudansi sasa. Sasa wale vijana waaminio wenyewe walianza kwa kusema mimi nabii amenikataza, nabii amenikataza. Lakini kumbuka yuko pale, hakuna sehemu nyingine ya kutazama zaidi ya hao walioko uchi. Na wamevaa nguo, wanafika katikati ya uwanja, nguo wanadondosha na wana nguo za ndani na wako uchi pale uwanjani, hawana nguo za ndani kwa sababu ni mchezo uliopangwa na serikali. Mchezo uliopangwa na serikali. Vijana walijianza wakifanya kwamba ni wagumu, lakini baadaye miili yao ikalegea kwa tamaa, wanajikuta uwanjani. Mungu aliyewalinda wana wa Israeli wakati wote, ilipofika hiyo dhambi, Mungu akasema sivumilii upuuzi huu hapa. Ndio Mungu akaua watu 24,000. Kisa ni nini? Mwanamke. Ndicho alichokifanya. May God help us. May God help us.
Mungu na atusaidie.
Now, listen now.
Sasa sikiliza hapa sasa.
In Matthew
Kwenye Mathayo Mtakatifu
chapter 14,
sura ile ya 14,
I think you can read something there.
nafikiri tunaweza tukasoma kitu fulani hapo.
Matthew chapter 14,
Mathayo sura ile ya 14.
the prophet says,
Nabii anasema
not the prophet, it is Matthew
Mathayo Mtakatifu
14, I think we can read from verse 3.
sura ile ya 14, nafikiri tuanzie mstari wa 3.
There was a party.
Kulikuwa na sherehe.
There was a party.
Kulikuwa na sherehe.
Na tuwe makini sana na haya mambo ya sherehe sherehe. There was a party.
Kulikuwa na sherehe.
And this was a king.
Na huyu alikuwa ni mfalme.
You know Herod, he was a king and a strong king.
Unafahamu Herode? Yeye alikuwa ni mfalme. Na alikuwa mfalme mwenye nguvu.
Haya, angalia sasa. Mstari wa 3 mpaka mstari wa 12 anasema, maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii. Tangia hapo tambua, Herode aliogopa kumuua Yohana. Angalia kitakachoyeyusha moyo wake sasa. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa kikombe, katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe.
Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani, kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda akamchukua yule maiti wakamzika, kisha akaenda akampata habari. Acha tuishie hapo. Hebu sikiliza. You may not know this
Huenda msijue jambo hili
until you read the message,
mpaka mtakaposoma ujumbe
Mark of the Beast,
Alama ya Mnyama.
1956,
Alama ya Mnyama ni ujumbe wa mwaka 1956 mwezi wa 7 tarehe 15.
July 15. Now listen.
Sasa sikiliza.
This Herodias' daughter,
Huyu binti wa Herodia
she was taught how to dance
alifundishwa jinsi nzuri ya kucheza akiwa uchi mbele za watu.
naked before the people. Remember, this was a king.
Ukumbuke huyu alikuwa ni mfalme.
He was a king.
Alikuwa ni mfalme.
But Herodias knew how to arrest the heart, to win the heart of the king.
Lakini Herodia alijua jinsi ya kushinda mioyo wa mfalme.
The heart of the king.
Jinsi ya kuunasa au kuunasa moyo wa mfalme.
So he planned,
Kwa hiyo akapanga, binti yangu,
my daughter, you have to know how to dance before the people.
inakupasa ujue jinsi nzuri ya kucheza mbele za watu.
And when you dance, make sure you are naked.
Na utakapocheza hakikisha unakuwa uchi.
And when you dance, know how to make it.
Na utakapokuwa ukicheza ujue jinsi ya kunengua.
Make sure your hip is visible.
Uhakikishe paja lako linaonekana.
Make sure your stomach, your breasts,
Uhakikishe tumbo lako, matiti yako yanacheza pia.
they are also dancing. Now the king was sitting there looking at that little
Sasa mfalme alikuwa ameketi pale akimtazama ile binti mdogo akicheza,
dancing, and even lost on looking, lost in looking.
hata akapotea kwenye mwanga, akapotelea akiangalia.
He was convinced by that dance.
Alishawishika kwa kule kucheza, akatamani mpaka
He lasted until he promised that daughter,
akamwahidi yule binti kwamba omba chochote unachotaka,
ask whatever you want. Even if you want half of my kingdom,
hata kama unataka nusu ufalme wangu nitakupa.
I will give you. Do you see now?
Unaona sasa,
The king is selling the kingdom
mfalme anauza ufalme
because of a naked woman.
kwa sababu ya mwanamke aliyeuchi.
He's selling the kingdom
Anauza ufalme
because of a naked woman.
kwa sababu ya mwanamke aliyeuchi.
My brother, be careful with the women.
Ndugu yangu, uwe mwangalifu na wanawake.
You boys, be careful with the women.
Enyi wavulana, iweni waangalifu na wanawake.
You sisters, don't be traps to the boys.
Enyi wadada, msiwe mitego kwa wavulana hawa.
You must dress modestly.
Mnapaswa kuvaa vizuri.
Dress modestly when you are talking to a man.
Vae vizuri unapozungumza na mwanaume, hata awe ni ndugu.
Even a brother, know how to talk.
Jinsi jua namna ya kuongea.
Don't soften your tongue.
Usilainishe ulimi wako.
Yes.
Hey.
And the sisters know that.
Na wadada wengi wanajua kufanya.
They know how to make it.
Wanajua jinsi ya kufanya jambo hilo.
When you find them talking on the phone, they know how to soften their tongue.
Unapokuta kwenye simu, wanajua jinsi ya kulainisha koo lao.
God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu.
Brother, I love you for the brother love.
Ndugu, Mungu nakupenda kwa upendo wa kindugu.
Softening the heart,
Wanalainisha sauti,
softening the tongue,
wanalainisha ulimi,
the way they look,
jinsi wanavyoonekana.
and may God help us.
Bwana Mungu atusaidie.
And the brothers, let me tell you, there are good sisters here,
Na enyi ndugu, acha niwaambie, kuna wadada wazuri hapa, binti wa Mungu,
daughters of God, who understand the message,
wanaouelewa ujumbe
and they are ready to die for the message.
na wako tayari kuufia ujumbe, wanauheshimu ujumbe, wanatii neno.
They respect the message. They honor the word. But let me tell you, there are also Jezebels.
Lakini acha nikwambie, wapo Mayezebeli pia.
You You have to understand that Jezebels are there.
Inakupasa ujue jambo hili. Mayezebeli pia wapo hapa,
You have to understand that
inakupasa ujue hilo.
the devil, as we saw yesterday, he may bring them out there
Shetani kama tulivyoona jana, anaweza akawatoa kule nje na awalete hapa kanisani kwa ajili ya kusudi maalum, kwa ajili ya kazi maalum.
and bring them to the church for a specific mission. A specific mission. If you won't be careful,
Kama hautakuwa mwangalifu,
you will lose your authority.
utapoteza mamlaka yako.
So the prophet says, this Herodias' daughter,
Kwa hiyo nabii anasema huyu binti wa Herode, jinsi alivyokuwa akinengua akiwa uchi, mfalme akapoteza fahamu zake,
the way she was dancing naked, the king lost his mind. And he promised whatever you ask, I will give you.
na mpaka akaahidi, omba chochote nitakupa.
Do you know the meaning of that?
Unajua maana ya hiyo?
Ask whatever you want.
Omba chochote,
And don't tell someone.
na usimwambie mtu, usimwambie mtu aombe chochote.
Ask whatever you want. If you say, I need your heart,
Kama atasema nataka moyo wako, nataka figo zako, utampa?
I need your kidney, will you give him the kidney? Now look the king here.
Sasa ona mfalme hapa
Is promising, ask whatever you want.
anaahidi, omba chochote unachotaka.
Mr. Herod,
Wewe Bwana Herode, shida yako ni nini?
what is wrong with you? You want to sell the kingdom
Unataka kuuza ufalme
because of a woman
kwa sababu ya mwanamke anayecheza uchi.
who is dancing naked. Let me tell you, there are people here, they are selling their birthrights
Acha nikwambie, kuna watu hapa wanauza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya wanawake.
because of the women. Yes, there are brothers here, they are selling their birthrights
Ndio, kuna ndugu hapa wanauza haki ya kuzaliwa kwa sababu ya wanawake.
because of the women. Let me tell you, even some ministers,
Acha niwaambie, sababu hata baadhi ya huduma
they sell the ministry because of the women.
wanauza huduma kwa sababu ya wanawake.
May God help us.
Mungu na atusaidie, Mungu na atusaidie.
May God help us. Don't play with the atomic bomb.
Usicheze na bomu la atomiki,
Don't play with the nuclear bomb.
usicheze na bomu la nuclear.
A woman under the possession of the devil
Mwanamke chini ya umiliki wa shetani,
is an atomic bomb.
yeye ni kama bomu la atomiki,
Is a nuclear bomb. And don't get close nearby.
ni yeye ni bomu la nuclear. Usimsogelee,
Don't get close nearby.
usimsogelee.
That I have the Holy Ghost.
Kwamba na Roho Mtakatifu ninalijua neno.
I know the way. Brother, you will fall.
Ndugu, utaanguka, utaanguka.
You will fall. That's why brothers, they are falling.
Ndio sababu ndugu wameanguka, ndio sababu waume
That's why husbands, they forget their vows.
wanasahau viapo vyao, nadhiri zao, wanasahau nadhiri zao.
They forget their vows. He has a wife.
Yeye kama mke, huyu ndugu ana mke, na huyo mke ni mke mrembo,
He has a wife. She is a beautiful wife. A beautiful wife.
mke mrembo kabisa.
And that brother is sleeping with prostitutes.
Na huyo ndugu analala huko na makahaba.
A brother, he was baptized in the name of Jesus Christ.
Ndugu alibatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
He's attending service,
na ndugu huyo anahudhuria ibada, anahudhuria na mikutano, anaisoma Biblia yake na anasoma ujumbe, lakini anaanguka na makahaba.
attending meetings. He reads the Bible. He reads the message. But falling with the prostitutes. A woman under possession of the devil
Mwanamke chini ya umiliki wa Ibilisi, Shetani,
is an atomic bomb.
yeye ni bomu la atomiki, yeye ni bomu la nuclear.
Is a nuclear bomb. Don't get close to that.
Usimkaribie huyo,
The prophet will show you.
nabii atakuonyesha.
Now listen.
Sasa sikiliza,
If you go to 2 Samuel,
kama utaenda kwenye Samueli wa pili, kama utaenda kwenye Samueli wa pili.
2 Samuel.